Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu kipenzi chetu mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahlul baiti wake waliotoharishwa wakawekwa mbali na uchafu, kama tulivyosoma maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msiwahesabu na msidhanie wala msiwachukulie wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai na wanaruzukiwa kwa Mola wao. Lakini vile vile akasema mmoja wa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imam Ali ibn Musa Ridha, kwamba inna liqatli al-Husaini hararatan fi qulubi al-mu'minina la tabrudu abada, hakika katika kuuawa au katika mauaji ya Imamu Hussein kuna joto linalopatikana katika nyoyo za waumini, joto ambalo halitopoa milele. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ni katika ile miezi minne mitukufu katika miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ni arbaatu hurumun, miezi minne iliyokuwa na heshima na utukufu ndani yake. Na heshima ya miezi hii na heshima ya mwezi wa Muharram ilikuwepo hata kabla ya kuja Mtume Muhammad na mafundisho ya Kiislamu. Na jambo hilo tunalipata katika mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza Al-Imam Ali ibn Musa Ridha na mmoja wa maswahaba zake alipokuwa akimzungumzia na akimfahamisha utukufu wa mwezi huu na mambo yaliyotokea ndani yake na ni namna gani tunatakikana kuadhimisha na kutukuza mwezi huu. Imepokelewa ani Rayyan bin Shabib, kutoka kwa Rayyan ibn Shabib qala dakhaltu ala Ridha alayhi salam fi awwal yawmin min al-Muharram faqala li ya ibn Shabib asaimun anta? Qultu la. Faqala inna hadha al-yawma huwa al-yawm alladhi da'a fihi Zakaria alayhi salam rabbahu azza wa jalla. Al-Imam Ridha alimuuliza Ibn Shabib ambaye alikuwa amemtembelea, na ilikuwa ni siku ya kwanza katika masiku ya mwezi mtukufu wa Muharram. Akamwambia, ya Ibn Shabib, ewe Ibn Shabib, asaimun anta, je, umefunga? Ibn Shabib anasema qultu la, nikasema hapana. Faqala al-Imam Ridha akasema, inna hadha al-yawma, hakika siku hii, huwa al-yawmu alladhi daa fihi Zakaria alayhi salam rabbahu azza wa jalla, hakika siku hii ni siku ambayo Nabiyullahi Zakaria ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam alimuomba ndani ya siku hii, alimuomba Mola wake akamwambia, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. Zakaria alimuomba Mola wake akamwambia, ewe Mola wangu, naomba unipatie kutoka kwako kizazi kizuri, kizazi chema. Innaka sami'u du'a, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia maombi. Fastajaba Allahu lahu wa amara almalaikata fanadat Zakaria wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia Zakaria maombi yake, akajibu dua yake, akawaamrisha malaika wakaenda kumbashiria Zakaria akiwa amesimama sehemu ya ibada na kumwambia, inna Allaha yubashiruka biyahya, hakika Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kwamba utapata mtoto ambaye jina lake ni Yahya ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Kisha Alimamu Ridha akaendelea kusema kumwambia Ibn Shabib, faman sama hadha al-yawm thumma daa Allah azza wa jalla istajaba Allahu lahu kama istajaba li Zakaria alayhi salam, kwamba atakayefunga siku hii katika siku hii na kisha akamuomba Mwenyezi Mungu jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu maombi yake kama vile alivyomjibu Zakaria ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Thumma qala, kisha al-Imamu Ridha akaendelea kuzungumza na Ibn Shabib akamwambia, ya ibn Shabib, ewe Ibn Shabib, innal muharrama huwa ash-shahru alladhi kana ahlu al-jahiliya yuharrimuna fihi dhulma wal-qitala lihurmatihi fama arifat hadhihi al-umma hurmata shahriha wala hurmata nabiyiha salawatullahi alayhi wa alihi laqad qatalu fi hadha ash-shahr dhurriyatahu wa sabaw nisaahu wantahabu thiqlahu fala ghafara Allahu lahum dhalika abada. Akamwambia, hakika mwezi wa Muharram ni mwezi ambao watu katika zama za jahilia kabla Uislamu haujaja walikuwa wakiutukuza mwezi wa Muharram na walikuwa wanaacha dhulma, kudhulumiana ndani ya mwezi wa Muharram, walikuwa wanaacha kupigana vita ndani ya mwezi wa Muharram kutokana na kuuheshimu na kuutukuza. Lakin ma arifat hadhihi al-ummatu hurmata shahriha, lakini umma huu, ummati Muhammad, haukuelewa jambo hilo, haukutaka kutilia maanani suala hilo, ukavunja heshima ya mwezi huu na kuua kizazi cha Mtume Muhammad ndani ya mwezi huu na kuwachukua mateka wanawake katika familia na katika ukoo wa Mtume Muhammad. Fala ghafara Allahu lahum dhalika abada, Mwenyezi Mungu asiwasamehe milele. Kisha akaendelea Al-Imamu Ridha kumwambia Ibn Shabib, ya Ibn Shabib, in kunta bakiyan ala shay'in au in kunta bakiyan li shay'in fabki lil Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh wa qutila ma'ahu min ahli baytihi 18 rajulan ma lahum fil ardi shabihun wa laqad bakat as-samawati as-sab'a wal ardun liqatlihi wa laqad nazala ila al-ardi min al-malaika 4000 linasrihi falam yu'dhana lahum fahum 'inda qabrihi sha'thun ghabrun ila an yaquma al-qa'imu alayhi salam Fayakununa min ansarihi wa shi'aruhum ya litharati al-Husayn. Akasema al-Imamu Ridha, ya Ibn Shabib, ikiwa ni mwenye kulilia jambo lolote, kama unataka kulilia jambo lolote, mlilie Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh, kwa sababu alichinjwa kama vile anavyochinjwa kondoo au mbuzi. Wa kutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajulan, na wakauawa pamoja naye watu 18 katika ukoo wa Mtume, watu ambao hawana anayefanana nao katika ardhi hii, kwa sababu watu wenyewe ni al-Imamu al-Husaini mwenyewe pamoja na Aliyun al-Akbar pamoja na Abul Fadl al-Abbas na Qasim ibn al-Hasan na wengine waliokuwa pamoja na al-Imamu al-Husaini. Hakuna anayefanana nao katika ardhi, na mbingu saba pamoja na ardhi saba zililia na kusikitika kwa ajili ya mauaji ya watu hawa. Walakad nazala ila al-ardi min al-malaikati 4000 linasri, na wakati huo walishuka ardhini malaika 4000 kwa ajili ya kutaka kumnusuru al-Imamu al-Husayn. Falam yu'dhana lahum, lakini hawajapewa idhini ya kumnusuru. Kwa sababu ndugu zangu, tukisoma historia ya Karbala na al-Imamu al-Husaini alipokuwa anaelekea katika ardhi ya Karbala, moja ya maneno aliyoyasema alisema, inna li maqaman inda rabbi lan analahu illa bishahada, hakika yangu mimi nina nafasi, nina daraja, nina cheo ambacho nitakipata kwa Mola wangu, lakini cheo hicho sintokipata mpaka nitakapouawa shahidi katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein alikuwa anataka afikie daraja hiyo, ndio maana hawa malaika 4000 walioshuka kwa ajili ya kutaka kumnusuru, lam yu'dhana lahum, hawajapewa idhini hiyo, lakini waliendelea kubakia pale Karbala kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi wako katika kaburi la Imamu Hussein pamoja na makaburi ya mashuhada wa Karbala, wakijigaragaza pale, wakijichafua na mavumbi yanayopatikana maeneo yale, ila an yaquma alqaim, mpaka atakaporudi al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, na watakuwa ni miongoni mwa wanajeshi na wapambanaji watakaopambana sambamba na al-Imam al-Mahdi, na shiaruhum, na kauli mbiu yao itakuwa ya litharati al-Husayn. Ya ibn Shabib, ewe Ibn Shabib, laqad haddathani abi an abihi an jaddihi alayhi salam annahu lamma qutila jaddi al-Husayn salawatullahi alayhi amtarat as-sama'u dama wa turab ahmar. Ewe Ibn Shabib, amenihadithia baba yangu. Al-Imam Ridha anasema baba yangu amenihadithia, ambaye ni Al-Imam Musa Al-Kadhim, na yeye akawa amehadithiwa na baba yake kutoka kwa babu yake kwamba pindi alipouawa Al-Imam Al-Husayn, mbingu ilinyesha damu na ardhi udongo ukawa mwekundu. Ya Ibn Shabib, inna in bakaita ala al-Husayn alayhi salam hatta tasira dumu'uka ala khaddaik ghafara Allahu laka kulla dhanbin adhnabta saghiran kana au kabira qalilan kana au kathira. Ewe Ibn Shabib, kama utamlilia al-Imam al-Husayn mpaka machozi yako yakatiririka kwenye mashavu yako, Mwenyezi Mungu Atakusamehe kila dhambi uliyoitenda, iwe ndogo au kubwa, iwe chache au nyingi. Ya ibn Shabib, in sarraka an taskuna alghurafa almabniya fil janna ma'a an-nabii wa alihi sallallahu alayhi wa alihi fal'an qatalat al-Husayn alayhi salam. Ewe Ibn Shabib, ukipendezwa na kuishi katika vyumba vilivyoandaliwa katika pepo kwa ajili ya waliotenda mema pamoja na Mtume na ahlubaiti wake, fal'an qatalat al-Husayn, walaani wale waliomuua al-Imam al-Husayn. Ya ibn Shabib, in sarraka an takuna ma'ana fi darajati al-ula min al-jinan fahzun lihuznina wafrah lifarhina wa alayka biwilayatina falau anna rajulan ahabba hajaran la hasharahu Allahu azza wa jalla ma'ahu yawm al-qiyama. Ewe Ibn Shabib, ukipendezwa kuwa pamoja na sisi katika daraja za juu siku ya Kiyama, katika pepo ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia, basi unatakiwa uhuzunike kwa mambo yenye kutuhuzunisha sisi na uwe na furaha kwa mambo yenye kutufurahisha, na ushikamane na wilaya yetu na uongozi wetu, kwa sababu hata kama mtu atalipenda jiwe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua na kile alichokipenda. Kwa hivyo kama utatupenda sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakufufua pamoja na sisi na atakuweka katika daraja za pepo ambazo ametuweka sisi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.